Jamani, mwanamke achungwi, mchungaji utachelewa. Jamani, siku hizi imekuwa kinyume, vidume wanalelewa wewe. Akamademu wako anadanga ndo safi bwana. Eti kwa nini asidange, kumbe ulimtongoza ba. Ukisema unune utamnunia nani? We bwana, ukisema ususe utamsusia, ila wanatuchanganya siku hizi wanavyotufanya. Tumegeuzwa mpira na tupiga dana dana, leo anapiga Mudi na kesho anapiga Juma. DAKOTA wivu sina ila roho inaniuma. Jamani, mwanamke achungwi, mchungaji utachelewa. Okay, kwa jina naitwa DAKOTA mtu hatari, roho ya Mungu, mwili wa serikali, msanii wa singeli, msanii wa kizazi kipya, unajua? Okay. Bwana, ngoma kwa jina inaitwa Piga Makofi, unajua? Yaani hiyo ngoma nazungumzia piga makofi, kwamba piga makofi kweli. Nakwambia mzuko umepanda mwanangu anavua shati, kama unamkubali DAKOTA piga makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Yaani tupo sehemu tuna enjoy, tuna fly, si unajua, yani tuna party, yani changanikeni kama wote, yani tuna enjoy kiufupi, hilo goma linamaanisha hivyo. Bwax kama Bwax, mimi kwa sasa hivi nilikuwa sitaki kabisa kumzungumzia katika media, katika vipengele vyote. Kwamba nachopenda kuwapa mashabiki taarifa kwamba fuatilieni music, unajua? Fuatilieni music, gundueni uko wapi muziki mzuri, unajua? Hivyo tu kwamba vocal, sauti ninayoimba amini kwamba ni sauti yangu, unajua? Na sauti anayoimba yeye ni sauti yangu pia, unajua? Ila tu huwezi ukajua. Ila ndio hivyo, fuatilia ngoma, angalia ngoma kali, yaani sikiliza mwenyewe kwamba mwenyewe utajua. Kuhusu yule mtu kiukweli mimi kuwa naye pamoja bwana haitowezekana. Yaani haitowezekana, ila kwamba ikitokea management kubwa ambayo mimi nitataka kivyangu na yeye atajua mwenyewe, unajua? Kwa sababu ukichukulia kwamba kiubinadamu sawa, naweza nikawa mwema, ila wema nilishautenda. Kwa hiyo siwezi nikarudia tena. Kiufupi hatuwezi tukawa majamaa tena. Mziki wangu ninaofanya mimi na Bwax ni tofauti, cha kwanza hicho. Unajua ninachoimba mimi na Bwax ni tofauti sana, au sio bwana? Mimi ngoma yangu ukisikiliza mwanzo mwisho utajua nini nimemaanisha. Unajua? Lakini chukua ngoma ya mwenzangu isikilize, kati utasikiliza mandazi, pembeni utasikiliza vitumbua, mwanzoni utasikiliza chapati. Yaani kwamba ni ngoma ambayo haieleweki mwanzo mwisho wala wapi, unajua? Hivyo mimi nakwambia bwana, kwa mfano nakupa mfano mmoja, mfano hai, unajua? Pombe nishaachaga, mitungi nimeacha, kama unabisha wewe kalia chupa. Sasa pombe nimeacha mimi, wewe chupa ukalie na kuhusu nini? Unajua kuna vitu kama hivyo, pombe umeacha, je, kukalia, unajua kuna vitu weka maana kwamba mtu ndio naweza kukusikiza lakini nakuelewa. Au nyinyi wenzangu mashabiki zangu mmemuelewa hapo? Hem, nipeni jibu, mmemuelewa? Yaani kiukweli bwana, mimi muziki wa singeli kwanza kabla ya kufanya naupenda. Unajua yani naupenda sana muziki wa singeli. Unajua muziki huu hapa huu, mimi nilikopo zamani naanza kuimba nilikuwa natoa marimix ya Mabongo Flava. Yaani unajua nilikopo shuleni kwenyewe walikopo wanajua kama mimi ni msanii, kwamba hadi la saba wanapoondoka mimi ndo msanii ambaye naimba, nazigeuza nyimbo za Bongo Flava za kina Diamond zinakuwa nyimbo za shule. Unajua kwa watu walikuwa wana enjoy, ila nikakaa nilivyosikia tu muziki wa Uswahilini, muziki wa singeli, yaani umetokea tu, nimetokea kuupenda tu, nimejikuta kujaribu tu kuimba na nipo mule mule, yani unajua nipo mule mule na uweza na umudu kiufupi. Da, yani kiukweli bwana sikufichi, katika wasanii wa singeli bwana waliobaki sasa hivi, wasanii wa singeli kufanya nao kazi kwa sasa hivi aisee, hamna hata mmoja ambaye ninayemuona. Mimi nina ndoto za kufanya na kazi na wasanii wakubwa wa Bongo Flava, ila wa singeli sijaona bado, sijaona. Da, wa Bongo Flava bwana, kiukweli one day yani natamani sana siku nije kufanya kazi na Konde Boy. Najua Harmonize namkubali sana mwanangu, tunajua jeshi. Yeah.
Ni mimi napenda kuongea kitu kimoja ambacho nipo tofauti sana na wasanii wenzangu. Naweza nikasema kwamba mimi ukinikuta mtu nina bifu naye, unajua kuna sababu kubwa sana. Yaani sababu kubwa sana mpaka nina bifu naye. Lakini unajua wasanii wa singeli kiukweli, yani tuache uongo, tuache kumwandafia siu nani, kuangalia huyu nani. Ila wasanii wa singeli tunapenda sana kuvimbiana. Na hilo ndo linakuwaga kubwa mno. Hilo ndo linakuwaga kubwa ambalo watu wanagombana, eti watu wanaweka bifu. Unaweka bifu, unawekaje bifu? Unaweka bifu na mkoko wako tayari, una ndinga yako ipo pembeni, si unajua maisha safi, kijumba chako, hata kama una nyumba kubwa, nyumba kali imetulia, unajua kabisa hii umenipa mziki ndo umenipa hivi vitu. Unajua? Alafu kwanza hata nitoke na bifu, inategemea bifu. Bifu linaanzia wapi? Unajua? We bifu tu eti tumekaa, mimi ni umekaa na mashabiki zako, mimi nimekaa na mashabiki zangu bwana, eti DAKOTA mtu fulani hakuwezi. Unajua? Aha, mimi aniwezi, aniwezi yule, unajua? Aniwezi kweli. Sasa unajua ile aniwezi naye akisikia kama mimi najitangaza yeye amwezi, tayari tushaeka bifu hapo. Unajua kwa hiyo inakuwa hamna bifu, ni upumbavu. Unajua la bifu kuwe kuna sababu muhimu ya kuwekeana bifu. Mziki wa singeli bado haujafika tunapopataka. Sawa? Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tushikamane, tuungane, tufike. Na ndio maana unaona mimi na wasanii wa design hiyo mimi tofauti. Mimi napendaga sana kujitenga kwamba mtu anaweza kuona, mbona DAKOTA yupo peace sana na MC Zzo? Mbona DAKOTA yupo peace na mtu fulani, kwamba sio kwamba sipo peace eti simkubali au nini. Naweza tukapeana hai na mkubali, ila kwamba itikadi zangu na zake haziendani. Hivyo. Yani unajua nikwambie kitu kimoja kwamba muziki ndio maana ukaitwa muziki, muziki una mambo mengi sana. Kiukweli bwana, sisi unajua kuna watu ambao wanapenda sana kutumia mtu. Kumtumia mtu ili kufanikisha jambo lake. Si unajua bwana. Kwa sometimes unaweza kuwa na mtu peace, asiwe manager, umeona? Asiwe msaidizi kivile, ila akawa kama mshikaji sometime, unajua? Alafu mtu akishakuwa mtu wako wa karibu kiasi fulani, unavyoishi naye tofauti na mtu ambaye mmekutana tu leo, unajua? Kwa vitu kama hivyo, siku zote mtu anapita njia anayohitaji au njia anayoiona kwake ni sahihi. Ukishamwona mtu kapita huku, unaona kachoropoka kwake yeye kaona kuna vitu havimridhishi katika ile njia. Yaani hivyo yani kiufupi kwamba watu ni wanyonyaji tu, watataka wewe kukutumia. Mimi sipendi mtu anayenitumia tu bila faida. Mimi napenda sawa nitumie, ila mimi mwenyewe nipate faida kupitia wewe hapo na unitumia. Lakini uweze tu kanitumia ukapataga faida wewe, mimi nakuwa nakuangalia. Unajua bora tu nikae tu na mimi nikuangalie. Maisha yapo hivyo yani. Mashabiki zangu napenda kuwaambia kwamba mimi ukitaka kunipata au sio bwana, unaingia Instagram DAKOTA Mtu Hatari, YouTube DAKOTA Mtu Hatari, mtandao wote wa kijamii unaona wewe, search DAKOTA Mtu Hatari, au sio? Unanipata. Alafu kingine kwamba nachotaka na ninapenda sana niongee kwamba huu muziki wetu wa singeli sisi wenyewe wasanii tuuboreshe, unajua, alafu tusiwe na roho za kukunja, unajua, tuwe tuna nafsi tu kama wenzetu wasanii wa Bongo Flava wanainuana, unajua wanainuana, yani mtu unaweza kwa je nikuulize, naweza nikakuuliza kwamba eti yule Angela Konde Boy alimpa nini mpaka Angela akafanya mpaka sasa hivi kwamba ni msanii wa Konde Boy? Je, alimpa nini kikubwa Angela? Anampa, ana hela kusema nimpe Konde Boy hela kibao ndo nijiunge kwake? Kwamba ni moyo, kwamba na mtu kweli anaenda. Kwa nini anaenda? Kwa sababu mtu roho safi, kiroho safi, yani kamsaidia mtu kiroho safi, yani nafsi nyeupe. Ila wasanii sisi wa singeli kwamba wengi sana wanapenda, mtu fulani nimefika hapa na mimi hapa tu. Nipo hapa nimefika ni mimi tu. Unajua kwamba mwenzangu huyu aje hapa, atanisumbua. Mwenzangu akija hapana, eti tuwe sawa, hapana. Unajua hata usipende tu kujiweka kujitaka wewe ulipokuwa, kumbe nafasi hiyo uliokuwa nayo ndio unaweza ukawa unaimudu. Lakini kuna watu ambao wanaimudu zaidi yako. Unaweza ukamsaidia mtu akafika sehemu fulani akafika zaidi yako wewe, na pale pale ulipokuwa akakunyanyua tena wewe ukazidi kwenda juu. Unajua hiyo ipo. Unajua tusipende kukataana wana wasanii wa singeli, tusipende kuvumbiana, sijui bwana mimi na hivi hivi. Mabifu bifu hayafai, tuweke mziki bwana, mziki uelevo, mziki usikilizwe. Na pia napenda kuwapanga mashabiki zangu au kuwaeleza kwamba nimeachia ngoma mpya inaitwa Piga Makofi. Unajua unaingia unaisearch Piga Makofi DAKOTA song Piga Makofi, producer Mazuu Record, unajua. Kwa hiyo ndo hivyo, na mengi sana na video ngoma yangu na Msaga nilofanya video inakuja soon hapa naachia. Kwa hiyo yani Jipangeni au kaeni tayari kunisikiliza, kunisupport kijana wenu. Si unajua bwana, kwa hali yoyote, unajua shabiki yangu, mimi naamini sana mashabiki. Nyie ndo wa kunifikisha mimi parefu zaidi. Unajua kushinda hata kusema meneja. Nyie ndo kila kitu. Naweza nikawa na meneja ila nyie mkabisha, mimi siwezi nikafika sehemu hiyo. Ila nyie ndo inabidi mnisupport kwa kila jambo, msikilize kazi. Unajua kukosolewa ni kitu muhimu sana. Unajua unapokosea lazima ukosolewe. Mimi nipo tayari kunikosoa shabiki yangu yoyote. Mimi kama nakosea bwana, DAKOTA 1 2 3, mimi nitakubali kwa sababu mimi ni binadamu pia na mapungufu. Kila binadamu ana kasoro zake, unajua. Kwa hiyo mimi nawapenda sana mashabiki zangu na wakubali sana, na muendelee kunisupport, msisahau kusubscribe channel yangu DAKOTA Mtu Hatari, unajua ili kazi zote zinazotoa uzipate nini. Usisahau kunicheki Instagram, social zangu nini, ya interview kama zote hivyo tu.